Washikadau kwenye mpango wa kutoa mafunzo ya uongozi kwa vijana Afrika wamejumuika leo katika Chuo Kikuu cha Kenyatta ili kuzindua kongamano litakalokamilika tarehe 8 mwezi huu. Makamu Chansela wa Chuo cha Kenyatta Profesa Paul Wainaina akiongoza kongamano hilo.
Africa has championed a proactive effort to review these lessons and promote policies that will advance prospects for a comparable economic dividends on the young people.
Profesa Paul Wainaina alieleza kujitolea kwa Chuo Kikuu cha Kenyatta kupiga jeki uwezo na ubunifu wa vijana katika nchi 14 za Afrika Mashariki na Kati chini ya Chuo cha Kenyatta.
You don't have to become a politician, but leadership is across the board. So when YALI came, actually we felt that this is actually what we wanted to do. Again, Kenyatta University does not only train our own students, actually it trains youth.
Kwa kushirikiana na USAID, YALI hutoa fursa ya kukuza ushirikiano wa vijana wenye motisha na uwezo wa uongozi kibiashara kwenye serikali na kwa jamii kote Afrika.
We are trying to support them so they can realize their dreams and how they want the entire world to be. We have trained 26,000 youth through this program, and we are happy to work with the government, with the Ministry of Education, with Kenyatta University to make this a success.
Rais William Ruto aliyewakilishwa na waziri wa masuala ya vijana na michezo Ababu Namwamba alieleza kwamba vijana wanaohitimu kutoka kwa programu hiyo wana vipaji vya kutajika haswa kwa kusuluhisha matatizo ya Afrika.
Through this organization, CEPRO helps children kickstart and run their own small businesses. In addition to this, they provide mentorship, workshops, and other financial resources.
Aidha, Ababu alidokeza ushirikiano wa serikali na sekta ya elimu ili kutimiza malengo ya YALI kwa kukuza uwezo wa vijana kibiashara na kwa uongozi kwa ujumla.
The support is programmatic in terms of the Ministry of Education providing the platform for engagement, the Ministry of Education being the contact ministry, making it possible for institutions like Kenyatta University to be part of this program.
Chuo Kikuu cha Kenyatta, serikali ya Kenya pamoja na YALI wanazidi kushirikiana ili kuwasaidia vijana Afrika ili waweze kusuluhisha matatizo yao haswa kiuchumi. Anyango Sylvia, Runinga ya KU.